Arumeru hoye. Na mwisa nemua asi wandu wa kwaro. Muisile kirose. Wala wesile kirembo makori ngaweza kurutila ngolo liye. Na mwande ndiye asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu taifa na mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa katibu mkuu, mwenyekiti wa mkoa huu, katibu mkuu mstaafu, Mheshimiwa waziri wetu mkuu mstaafu mzee wetu Frederick Tluway Sumaye, wananchi wote wa Meru. Mheshimiwa, la kwanza, sisi tunakushukuru kwa kuja Meru. Tunajua ratiba yako ni ngumu. Ziko wilaya nchi hii ambazo utapita, lakini kwa hapa kwetu jimbo la Arumeru Mashariki tulipokuomba ulikubali na ukachagua kupita. Tunasema asante sana, Mungu azidi kukuweka. La pili, Mheshimiwa Rais, hizi ni shukrani zangu binafsi kwako. Mheshimiwa, kule nyuma mimi nilikuwa myumbishaji wa mambo hapa. Na niliwahi kuyumbisha watu wa Meru, uongo jamani? Lakini leo unavyoona yuko pale mshili mkuu wa mila na jadi za Wameru, huyo hapo. Yupo katibu mkuu wa mila za jadi, makamu mshili mkuu na kamati kuu yote ya mila na jadi za watu wa Meru. Wameshika jani linaitwa Isale. Hilo jani kazi yake kimila kwetu, kwa Wamasai, kwa Wameru na kwa Wachaga na Waarusha, maana yake kuu ni moja, ni jani ambalo linatumika kuomba radhi. Uongo jamani? Mvogorose mure. Hao wazee wamekuja kunyanyua hilo jani, mheshimiwa, kukuambia bwana, omba radhi kwa makosa ambayo tuliwahi kuyafanya huko nyuma ya kutoka njia kuu, na sasa Meru tumerudi njia kuu. Meru oye! Kwa mheshimiwa, nakushukuru kwa hilo. Mimi wakati ule nayumbisha yumbisha mambo nilikuwa kule ng'ambo. Mheshimiwa, uliposhika kiti cha urais haikuchukua miezi miwili, nchi ina watu milioni 60, lakini kwa jicho lako la kipekee na wasaidizi wako ulikumbuka kwamba kule Meru, Arumeru Mashariki, wale wazee wa Meru wana kijana wao mdogo mmoja anaitwa Joshua Nassari, ukaniteua ukanipa kazi ya ukuu wa wilaya. Mungu akubariki sana mheshimiwa. Na kazi ile nilijitahidi kuifanya kwa nguvu zote, kwa moyo wote, na mheshimiwa Rais, nisingefanya hivyo, wewe ndio mwenyekiti wa chama hiki, nisingekuwa hapa mbele. Nakushukuru mno, uliona ninafaa kuja kupeperusha bendera hapa Arumeru Mashariki. Arumeru Mashariki oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hizo ni shukrani zangu kwako, na baada ya hapo nirudi kwenye mkutano. La tatu, Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani hapa Meru yako mambo ambayo yalikuwa yametugasi kwa muda mrefu, lakini wewe uliposhika kile kiti tu, leo tunakuambia ukiwa mgombea tunakushukuru. Kuna maeneo Meru yalikuwa na shule moja ya sekondari, leo ziko 2 mpaka 3. Kule Kikwe ni mfano, au uongo jamani? Tulikuwa hatuna shule ya VETA wala mafunzo ya amali hapa. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, wewe ndio umefanya hayo maajabu. Leo kule Makiba tuna chuo kimekamilika, uongo jamani? Mheshimiwa, hospitali yetu ya wilaya haikuwa na EMD, Emergency Medical Department. Ulipoingia madarakani miaka miwili tu, leo tunapozungumza emergency zote za barabara kuu hii na barabara ya utalii zinakwenda pale Tengeru hospitali ya wilaya, kwa sababu wewe ulitufanyia. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, kwa miaka yako minne, sekta ya afya peke yake Meru tumepata zaidi ya shilingi bilioni 8. Sekta ya elimu msingi tumepata zaidi ya shilingi bilioni 15. Sekta ya elimu sekondari tumepata zaidi ya shilingi bilioni 10. Mheshimiwa, sio kina mama, sio wale wenye ulemavu, sio kina nani. Kwa kweli mbele ya Mungu tunamwambia Mungu asante kwa ajili yako. Wangapi mnakubali niliyosema wana Meru, si ndivyo? Asanteni sana. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu na muda mfupi, hawa watu wa Meru walinipigia kura nyingi sana za maoni mheshimiwa. Walipiga kura watu 9,000. Nilipata kura 6,775. Aliyenifuatia alikuwa na kura 652. Imani hawa watu ilitokana na mambo ambayo tuyazungumza kwao. Hatuna mambo mengi kwako, kwa sababu mengi umetufanyia. Sekta ya elimu mheshimiwa, tutakosa nidhamu, tutakosa shukrani tusipokuambia asante. Sekta ya afya, sekta ya ardhi, kila mahali kwa kweli umetufaa.
Sasa yako mambo machache ambayo tungependa tuyaombe kwako. La kwanza, Mheshimiwa Rais, tereni yetu ni ya mlima. Sisi tunapanda mlima Meru, ndio maana tukaitwa Wameru. Kimeru tunaitwa Varwa. Varwa maana yake ni watu waliofanyaje jamani? Waliopanda traditionally. Kwa sisi tumepanda mlima kufuata mlima Meru tangu wakati wa walowezi, tangu wakati wa ukoloni. Yako mambo ambayo yakuwa sawa sawa hapa, tukanyang'anywa ardhi yetu tukakaa mlimani huko. Mwaka 1952 hawa watu wa Meru walikaa chini ya mti unaoitwa Mringaringa. Miaka 9 kabla ya uhuru wakachanga fedha kwenye chungu barabarani, haikuibiwa shilingi. Watu hawajui historia hii. Watu wakawa wanaweka fedha kwenye chungu, wakamtuma ndugu Jafet Kirilo Ngura Ayo kwenda Umoja wa Mataifa New York Marekani, yuno wakati ule mwaka 1951, 9 years before independence, wakaenda kupigania ardhi yao. Mwaka huu mheshimiwa, limefanyika azimio la pili tangu ule la mwaka 51. Limefanyika chini ya Mringaringa, chini ya mshili mkuu wa mila na jadi za Wameru yuko pale, na kamati kuu na halmashauri kuu, na umati wa Wameru ulikuwa mkubwa kama wa leo. Tukatoa azimio, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 9 2025, siku ya Jumatatu kwenye Mringaringa. Hatutakubali kuyumbishwa na rais wetu ni nani jamani? Rais wetu ni nani jamani? Wakakubaliana. La pili mheshimiwa, mbunge wenu ni nani? Na madiwani wao wote ni wa CCM. Tuna kata 26 za kiserikali, 27 za kichama. Kwenye kata zote hizo watu wa Meru waliamua, wakazuiana, wakasema tumeamua kwa azimio moja. Katika kata 26, kata 24 watu wa Meru waliamua kuweka diwani wa CCM tu, hakuna mwingine kwenye kata 24, na hakuna mtu alompitia mtu. Watu wa Meru waliamua wenyewe. Jipigieni makofi watu wa Meru. Kwa hiyo mheshimiwa, lile azimio likatoka na jambo jingine. Ajenda yetu tunayokuomba mama, kweli umetuona, umemchagua kijana wao, umemtuma Bunda Mara ukampa kazi akafanya, ukamtuma Iramba Singida akafanya kazi uliomtuma, ukamtuma Monduli Arusha akafanya kazi uliomtuma, baadaye ukamtuma Magu Mwanza akafanya kazi uliomtuma, mpaka nilipokuja kwako kuomba uniruhusu kuja kuongea na watu wa Meru. Watu wa Meru wanasema hivi, wako na wewe. Ajenda zetu ni mbili tu, hatuna mambo mengi kwako Mheshimiwa Rais. Wakati mwingine watu wanaleta vitu vingi, vio vingine sisi tutakusaidia, si wasaidizi wako tuko huku chini. Vitu viwili tu, viwili tu, viwili tu. Na watu wa Meru wako hapa, kama ni uongo watakwambia. Ajenda ya kwanza, barabara. Barabara. Kwa sababu tereni yetu ni ya mlima. Kila siku barabara tunazitengeneza hili, lakini maji siku zote inafuata nini? Mteremko. Kwa hiyo yakishuka ina wash out kila kitu. Kwa hiyo unajikuta kila mwaka mnagusa barabara, mnagusa barabara, mnagusa barabara, mnagusa barabara, na hicho kilio hakiishi. Mheshimiwa Rais, mama yetu, mgombea urais wa CCM wa taifa hili, tunakuomba utakapokaa pale kwenye kile kiti tarehe 29 Oktoba, kura za watu wa Meru zitakuwa za kutosha. Kwenye vituo tumeita waandishi wote wa habari mlioko hapa, tunaomba tarehe 29 mje Meru, mulikeni vituo kuanzia Ngarenanyuki, kuanzia Makiba, Kikatiti, Songoro, Ngwarisambu, Nkwandua, Akeri, Ambureni mpaka kule Nturu. Mheshimiwa, hakika na kuhakikishia tutaongoza kwa sababu tumetoka na azimio letu moja, barabara. La pili ni maji. Kuna maeneo hakuna maji mheshimiwa, japo Mungu alitupa maji hapo juu. Tuna kata 27 za kichama, 27 za serikali. Yako maeneo hayana maji kabisa. Ukienda Kikatiti, Imbaseni, Maroroni, Maji ya Chai, Malula, King'ori, Leguruki, Maruango, Ngarenanyuki na baadhi ya maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, ni hayo tu tunakuomba. Iko barabara inakwenda Mbuguni mheshimiwa, kwa mfano. Barabara hii imepitisha utajiri wa madini tangu nina miaka 5 na kuwa. Kaka zangu wanachimba madini Ngome ya Yesu Mirerani. Ile barabara ndio ilikuwa inapitisha madini miaka yote. Imebaki hapo, wakati ule itakuwa itengenezwe, watu wa Meru wakawa wameenda upande wa pili, kwa hiyo wakaachwa hapo, ikatengenezwa kule Mirerani kupita Kia. Lakini ukweli ni kwamba biashara ya madini mabilioni yamepita hapa. Lakini kwa nini tunasema ile barabara ya kilomita 28 Mheshimiwa Rais tengenezwa kwa lami? Ni kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, kuna eneo kule mnaita Bondeni City, serikali yako imeweka fedha, mji unang'aa. Kuna eneo umetujengea uwanja wa kisasa kule chini wa mpira wa AFCON, mji huu unang'aa. Lakini hali kadhalika mmetujengea bypass, mji huu unang'aa. Mmetujengea barabara ya kutoka Kia kushuka Mirerani, ile barabara ya Mbuguni ndio inayounganisha mheshimiwa. Tangu umeingia madarakani, kazi ulioifanya, mabasi malori yanayopita hapa Arusha wakati mama anaingia madarakani, kwa siku takwimu Zilikuwa zinapita malori 30 kutoka kwenda Rwanda. Alafu tuone kuwa na multiply effect kwenye sekta moja kwenda nyingine. Tunakuomba barabara Mbuguni mkuu, utusaidie. Ni kilomita 28 tu. Itaunganisha Bondeni City, itaunganisha Afcon, itaunganisha Mirerani, itaunganisha Kia, itaunganisha bandari kavu ya Malula na mambo yatakwenda. La mwisho, Mheshimiwa, tunakuomba barabara ya King'ori nimeshakwambia, tumekuandikia. Watu hapa, watu wa maua, shamba ya maua Kiliflora tumeshakuletea. Watu wa Meru Community Bank tumeshakuletea, tunaamini yote atafika. Tunakuomba jambo moja. Hapa Meru wakawapeleka shuleni, wakatufundisha kazi, wakatufundisha utii, tunaheshimu chama. We are very patriotic to this government. Ninakuomba, ulimuona Nassari, leo Nassari amekuja kuomba ubunge, ameondoka kule juu. Tunao vijana wengi wa Kimeru wako hapa. Wengine maprofesa, wengine madokta, loyal to the party, wasomi, wafanyakazi wazuri. Tunakuomba mkuu, utakapounda serikali usiwasahau watu wa Meru, ili na kwenye kile kiti cha ubunge tusiendelee kukaa wengi tunasumbuana hapo. Au sivyo jamani? Wangapi mnasema ni ndivyo? Barabara ya King'ori si ndio? Barabara ya Mbuguni si ndio? Barabara ya Ngarenanyuki si ndivyo? Barabara ya Kimundo si ndivyo? Asanteni sana, naombeni kura. Wangapi mnasema kura mtampa Mama Samia? Wangapi mnasema Mama Samia kura zote za kishindo Arumeru, mkono juu? Wangapi mnasema kura zote kwa Nassari Dogo Janja? Wangapi mnasema kura zote kwa madiwani wa CCM? Mkuu, mimi nakushukuru. Mengine nitaongea na wewe baadaye ukishakaa kwenye kiti, kwa sababu ulishaniteua ukanipa kazi ya kuwakilisha mahali. Najua namna ya kukufikia, najua wewe ni msikivu, najua kabisa namna yako utendaji wa kazi. Sisi watu wa Meru tutakufikia na yote tutaleta kwako. Arumeru safi. Mrewoshi itase. Mfakurose. Wenga kanu moshel wariana na hiyo akeyamba yako. Wenga anu moshel uya nini weru aruka. Wenga anu moshel wariana na CCM. Embu Roma akoringa tukuri. Kiroja numbware. Kiroja numbo ndrosu kabona ngumau. Mfakurose mure. Tena ikanumbo ili raso itanochi. Ili raso itanochi. Na mwana ondo koro. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki, asante sana.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote,
Dr. Samia oye!